Halmashauri zote nizipe maelekezo kwamba zinapaswa kutenga bajeti maalumu ya kuzalisha vitalu katika maeneo yao, na vile vile ikionekana inafaa, ni vyema kuhakikisha vitalu hivyo wavipeleke katika vikundi mbalimbali, na wanaweza kutumia fursa hii ya ile mikopo ya asilimia 442 kuwapa vikundi vya kina mama na vijana ambao wanaweza wakaamua kuweka utaratibu maalumu wa kutengeneza vitalu katika maeneo hayo. Hili jambo litaweza kusaidia upatikanaji wa miche mingi katika nchi yetu kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Lakini hali kadhalika nitoe maelekezo katika maeneo ya miji yetu. Tunafahamu kuna maeneo mengine, maeneo ya wazi, lakini katika upande pembeni mwa barabara. Sasa maeneo halmashauri mbalimbali za miji na majiji watumie maeneo ya kando ya barabara kwa kushirikiana na TANROADS au TARURA, wahakikishe maeneo hayo, kama kuna watu wanataka kutengeneza vitalu, waweke maeneo hayo katika red reserve, kuweka vitalu kwa ajili ya kupendezesha katika maeneo hayo, lakini utunzaji wa mazingira. Niwatake Watanzania na niwaombe Watanzania, sasa hivi mvua zinanyesha. Tumeanza na mvua za muda mfupi, tunaita mvua za vuli, lakini si muda mrefu tutakuwa na mvua za masika. Tutumie kipindi hichi sasa kwa ajili ya uzalishaji wa miche, lakini hali kadhalika kupanda hiyo miti sasa katika maeneo mbalimbali. Imani yetu kama tulivyoelekezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba tuna kila sababu ya kulinda mazingira yetu.
Niwaombe wananchi wa Dodoma, haswa Dodoma jiji hapa, kasi ya uchukuaji wa miche kama vile ni ndogo mpaka saa hizi. Kwa taarifa ambazo tulikuwa tumetoa kwa Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa hivi ni miche 200,000 tu ambayo tumeshagawa kwa wananchi. Bado miche ipo hapa na mingine ipo kwenye bustani ya Ikoa. Na nawaomba sana wananchi wajitokeze kwa wingi. Mvua za Dodoma tunazijua wenyewe. Zikianza hivi ni muhimu sana ukachukua miti ukaipanda, unaweza kumwagilia siku mbili tatu tukisubiri mvua kubwa za Januari. Kwa hiyo njoni mchukue miti muipande kwa ajili ya kutimiza lengo la serikali la kuitaka Dodoma kuwa ya kijani, lakini pia kuifanya Dodoma ipendeze.
Nachopenda kuwaasa hasa jiji, yani kwamba yale maeneo ya wazi ni vema wakayatafutia wadau ambao watakuwa wanayatumia kwa kuzalisha miche ili kusaidiana na TFS katika uzalishaji wa miche. Kwa mfano sasa hivi wale akina mama walioko pale, yani eneo lile hawalipii chochote, ila katika kuwapa moyo, yani ililazimika sasa kuwaruhusu katika maeneo yale kwa makubaliano maalum kwamba wasije wakauza au kumpa mtu mwingine. Kwa hiyo wale wameingia nao mikataba kwa masharti yale ya kutouza, badala yake ni kuzalisha miche peke yake. Kwa hiyo ni vema sasa utamaduni huo wa kuzalisha miche katika maeneo ya wazi uendelezwe ili kuwapa moyo wadau kuweza kuzalisha hiyo miche mingi zaidi badala ya kuwalipisha, yani kwamba wao wanalipia kwa matumizi ya eneo lile.